Hatimaye siri nzito yajulikana. Hii ni baada ya HARMONIZE na Kajala kusemekana kuwa wameachana. Tunafahamu kuwa penzi hili lilikuwa ni penzi la moto, ilikuwa kapo ya taifa hii. Kila mtu alikuwa akizungumzia kapo hii na watu wengi walikuwa wakicomment kuwa watu hawa wataachana tu, maana si kwa mapenzi haya ya ghafla namna hiyo. Wanasema kuwa penzi limekuja ghafla kama chafya, lakini limezimika tu baada ya muda mfupi. Na kuzimika kwa penzi hilo hakuna mtu aliyetolea ufafanuzi wowote. Badala yake mwanamama Kajala anaonekana akiwa zake huko Dubai akispendi na mtoto wake ambaye ni PAULA. Sasa katika mambo hayo yakiwa yanaendelea, hatimaye RAYVANY ameshindwa kuvumilia. Ameonekana leo kuposti katika Insta story yake chatting ambazo ni za HARMONIZE na PAULA, akionekana walikuwa katika mahaba mazito, na HARMONIZE ameonekana ametembea na wote wawili, yani mama na mtoto wake. Waswahili wasema amekula kuku na mayai yake. Chatting ambazo zilikuwa tunasema zimeanza kwa kusema hivi, ila najua kuna watu unaongea nao. Message nyingine ikaendelea kuwa but it is okay, kila mtu na mtu wake, na sito sita kukupatia chochote utakachohitaji, kwa sababu I told myself I gonna be there for you. Siwezi kulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Mwishoni meseji hizo zikamalizia na alama za kuuliza. Kwa hapo kwa haraka haraka meseji hizo zinaonekana ni HARMONIZE akiwa anamtumia mtoto ambaye ni PAULA, na PAULA naye kajibu tutaongea ukirudi, I promise. Ikajibiwa tena nikirudi utakuwa Moshi. Huku imejibiwa tena narudi next week. Kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Kuwa na mam sio tatizo endapo wote tutatunza siri and help support love each other. Hayo ni maneno ya HARMONIZE akimwambia mtoto huyu ambaye ni PAULA. Ameendelea kusema lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Kisha hapo mbele inaonekana picha wakiwa wote lakini imezibwa, na maneno alikuwa akiongelea hapo ni maneno yanayohusiana na swala zima la sex, na wakitaka waendelee tena, japo picha hiyo imezibwa. Na mbele HARMONIZE akaendelea kusema it is gonna be very private, I promise. So huniamini? Anamuuliza PAULA, na maneno hayo yameonekana kuishia hapo. Hapo ndipo RAYVANY ameonekana kuchukizwa na kushusha waraka wake ukisema hivi, duniani ina maajabu yake jamani, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro HARMONIZE. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa. Angalia, wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yaani kila nikikuwaza sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi, sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako, na ni kampuni gani inakubali fedhea hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama? RAYVANY anamuuliza HARMONIZE. Ameendelea kusema hivi, hukumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yaani unataka utembee na mwanae na damu, yani mwanae wa kumzaa damu yake kabisa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia uchafu huu, anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto? RAYVANY ameendelea kusema ushauri wangu ambao omba radhi kwa wazazi na kina mama, mkiwa na maana ya wanawake ambao ni mama zetu, wanastahili heshima, Sio kudhalilisha kama ulivyofanya wewe na unaagiza kama hakijatokea kitu hivi, unaigiza hivyo. Hukiheshimiwa basi jiheshimu. RAYVANY amemaliza hivyo kwa kumwambia mzee mzima HARMONIZE. Lakini RAYVANY baada ya kuposti hayo, komenti zikaja hapo ni nyingi nyingi sana, kila mtu akiwa na lake baada ya mambo hayo kutokea. Tunafahamu kwa kitu kikitokea kama kawaida, mashabiki kila mtu aje na komenti yake ambayo inakuwa ikiwashtusha watu kwa namna moja ama nyingine. Komenti mara nyingi huwa za kukera na hakuna komenti ambazo nyingi zinakuwa za kufurahisha. Mambo yamekuwa kama hayo, mambo ni mazito na hili bado linaendelea kufukuta zaidi. Nitaendelea kukujulisha nini ambacho kinaendelea hapa na chanzo hasa ni nini.